Toka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Hello guys, mambo vipi? It's a girl here as a Chilk, na leo bwana tumeweza kupata nafasi ya kuweza kukutana hapa na kaka yetu Said Said kuweza kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na hivi vinavyoendelea na mengineo zaidi. Basi hakikisha tu unaendelea kutusikiliza hapa hapa kutoka PMTV2. Mambo vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Niko poa, za kwako?
Naona leo umevaa ready ready. Mimi za kwangu nzuri.
Nimevaa tu t-shirt, haihusiani na chochote. Sikuwa kwenye mapenzi wala single, ni t-shirt kama ninavyovaa t-shirt zingine.
Really?
Yeah.
Okay, Said Said, umefanya stand up comedy muda mrefu, si ndio? Na umepata kama mara mbili hivi nafasi ya kuweza kufanya mbele ya mama, I mean stand up comedy kuweza kupresent. Kwako wewe unajivunia nini? Na imekujenga kitu gani?
Cha kwanza imeniongezea nafasi mbalimbali za majukwaa makubwa, kwa sababu perform jukwaa ambapo Mheshimiwa Rais yupo sio kitu kidogo. Lakini cha pili imeniongezea ile confidence zaidi kwamba naweza kuperform mbele ya viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Kwenye confidence hapo, tukipitia kwenye story mbalimbali za kimitandao kinachoendelea huko, mimi nanukuu tu. Baada ya ile show hapo katikati iliyotokea pale ambayo ulikuwa umeperform hapo juzi juzi, ikaleta maneno kwamba ulikuwa, wengine wanasema ume overconfidence, wengine labda wanasema umetoka kwenye protocol kutokana na yale masiala labda mengi yalikuwa mengi kwa bi mkubwa. Kwa hiyo ulipokeaje kwa watu wanavyosema?
Hamna mtu alikuwa anafanya masiara kwa bi mkubwa, watu walikuwa wana perform. Kwa hiyo zile zote zilikuwa ni jokes ambazo ni set, watu wana perform, hamna masiara. Na kuhusu swala la confidence, mimi mwenyewe sitaki, yani sielewi Tanzania. Wanasema mimi nilikuwa over confidence, Leonardo alikuwa hana confidence. Kwa hiyo sijaelewa, sijajua wenyewe wanataka nini.
Unajua wanataka nini mpaka sasa hivi?
Kwa swala la confidence wa Tanzania tumeamua kuachana nao kwanza, kwa sababu kila mtu amedili naye kwenye confidence. Kuna mwingine hana, kuna mwingine anayo, na vyote hawataki.
Hawataki. Hao ni Watanzania by the way. Kikubwa tu tunajijenga, au sio?
Yeah, sure.
Makomedian wengi wa Kitanzania ni wachache sana ambao wanaweza kupresent kwa Kiingereza. Naona pengine kwao inawapa labda changamoto yoyote ambayo kujifunza labda lugha tofauti tofauti. Na kuna comment fulani hivi au unaweza kusema kuna interview fulani ambayo alifanya Harmonize hapo kipindi cha nyuma kidogo, akasema wachekeshaji wengi wa stand up comedy wanashindwa kuweza kufika viral au international kwa sababu Kiingereza hawakifahamu. Akatolea mfano, kwa mfano Said Said anaweza akamchekesha hata Nigeria, like Kiingereza hawezi. Wewe kwa kweli uliipokeaje au pengine wewe unalizungumziaje hili swala?
Harmonize ni brother yangu, ni mtu ambaye tunaongea naye kwenye simu mara nyingi, always ananisupport. So Harmonize
Lakini kasema hivyo.
ni kweli kasema, niliona hiyo interview kweli, na yeye atakupeleka mziki gani global kwa kule kujitupa.
Kujitupa sasa, kujitupa yeye.
Anaenda tika ding ding hapo anajiangusha, au hatuwezi kwenda global vile. Konde ile style ushindane na Wizkid.
So mwanangu, lakini akasemea yeye anaweza akajitetea kwa upande wake kwa sababu hajui labda pengine kudance, lakini wewe unaenda kupresent kitu ambacho unakiongea inabidi watu wakuelewe.
Okay, wewe ile furaha ila nimegundua furaha yangu. Mchina gani anaelewa? Mchina gani anaelewa furaha yangu ni wewe?
Okay, kwa hiyo unataka kusema nini?
Kama tumeamua kwenda global wote tubadilishe lugha.
Wote tubadilishe lugha, wote tuongee Kiingereza.
Kitu ambacho sio sawa kwa sababu tupo kwenye kutangaza lugha yetu ya taifa.
Okay.
Lakini kuhusu swala la watu perform Kiingereza, watu wanaweza. Ni vile watu watumii Kiingereza kwa kuwa tuna perform wengi show za nyumbani. Si kwa watu wakienda perform show za nje, utaona watu wanabadilika.
Unabadilika.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tutegemee next time kwenye show yetu hiyo inayokuja unaweza ukachangia kidogo Kiingereza.
Yani ndo show yangu ya kwanza nimewaahidi nita perform lugha zote mbili. Kwa hiyo nitatumia Kiswanglish.
Kiswahili.
Tutapiga Kiswanglish cha kutosha. Kwa sababu ni kwa ajili ya Harmonize, cause atakuwepo kwenye show pia.
Itatuvuruga kidogo. Okay.
Kwa hiyo Harmonize njoo kwenye show.
Aje. By then kitu gani ambacho kilikuinspire mpaka ukasema utengeneze show yako? Wewe kama wewe.
Baada tu ya kuona vitu vinaendelea mtandaoni hapo, tujapata time ya kukutana mimi na mashabiki zangu. Nikaamua nitengeneze show ili nikutane mimi na mashabiki zangu, to have fun, tupige story za ucheshi, wa enjoy na waelewe vitu.
Unawaelewe vitu.
Basi mimi niweze kukupa hongera na pia tunakutakia kila la heri kwenye show yako.
Asante.
Tumalizie na hii hapa. Tunaona sijui nianzie wapi? Baba Levo. Ile baada ile kauli yake kuweza kusema kwamba Saidi hana nidhamu na kuweza kuongea maneno ya kitofauti ya kukuponda wewe. Wewe kwako ulipokeleaje?
Mimi Baba Levo nishamzoea hapa. Ni mtu ambaye akiwa na mood yoyote anaongea chochote.
Okay.
Kwa nishazoea hivyo vitu. Sio mara kwanza.
Kwa haraka haraka sawa, kwa haraka haraka tumalizie hapa. Ukipewa hapa Baba Levo au Mwijaku waweze kuzungumzia wewe au waweze kuwa meneja yako, utamchagua nani?
Niko upande wa Burton Mwemba.
Okay, wana shukrani sana. Ndio hivyo ndugu zangu, tulikuwa na Saidi Saidi hapa tukiweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na haya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na nadhani kwamba umeweza kupata yale zaidi uliyotaka kusikia kwenye sikio lako. Hivyo basi tunaendelea kukumbusha kwamba endelea kutufuatilia hapa hapa kutoka PMTV2 ili tuweze kukuletea exclusive nyingi na nyingi na nyingi zaidi. Ulikuwa nami hapa Zuchilk, tukutane tena next time. Kikubwa tu hakikisha umesubscribe, una like pamoja na kudrop comment. Bye bye.